Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuulize swali moja. Wewe wakati utakuwa mkubwa unataka kuwa kama nani? Unataka kuwa kama nani? Ama unataka kufanya kazi gani wakati utakuwa mkubwa?
Nataka kuwa daktari.
Huyu anataka kuwa daktari, mpigie makofi. Anataka kuwa mwana jeshi. Mimi kuna mtu nataka kuwa kama yeye. Leo nataka kuongea na wewe kwa dakika chache kuhusu nataka kuwa kama Danieli. Kitambo kulikuwa na mtu anaitwa Danieli, na kwa Biblia kuko na kitabu ambacho kinaitwa Danieli, na leo nataka tusome Danieli sura ya 6. Danieli, kwa nini nataka nikuwe kama Danieli? Kitu cha kwanza, tabia ya Danieli haikuwa na makosa. Wale marafiki waliokuwa wakifanya kazi na Danieli katika kitabu cha Danieli sura ya 6 walitafuta makosa ya Danieli hawakupata. Na wewe wakitafuta makosa watapata. Makosa ambayo watoto wako naye ni gani? Hebu beba mkono. Kufanyaje? Kulimana. Umesema kupigana. Makosa ingine? Nani amesema hiyo? Huyu amesema makosa ingine ni kukula sukari. Makosa ingine kutusiana. Makosa ingine eh? Kuiba pesa. Naangalia huko, anaangalia huko, anachukua na anaenda kula makangu. Saa ya lunch ya kuli. Danieli, kwa nini nataka watoto wakuwe kama Danieli? Kwanza, Danieli walitafuta yeye hawakupata makosa. Number one, hawakupata makosa kwa maneno yake, kwa matendo yake na kwa mawazo yake hakukuwa na makosa. Lakini wakasema sisi tunataka tupate Danieli kwa makosa, tutamshika kwa maombi. Wakasema waambie mfalme aweke sheria ya kwamba hakuna mtu anatakana kupatikana ameomba, na akipatikana atatupwa katika tundu la simba. Wangapi wanajua simba? Wangapi wanataka kwenda kulala karibu na simba? Wangapi wako tayari kulala karibu na simba? Wangapi wamewahi sikia simba ikinguruma? Simba ikinguruma saa hii itokee hiyo mlango, mtafanyaje? Mtafanyaje? Wengine na hii dirisha, nani atapita kwa hii dirisha? Ati siku hiyo utatoshea. Ukisikia tu sauti ya simba Daniel, mfalme akaweka sheria, na hiyo sheria akasema mtu asiombe, na mwenye atapatikana atatupwa kwa tundu la simba.
La simba.
Lakini Danieli, mimi nataka kukaa kama Danieli. Kwa nini nataka kukaa kama Danieli? Kwa sababu aliposikia hiyo sheria imewekwa, kitu cha kwanza akafungua dirisha pahali, akafungua dirisha watu wote waone. Kitu cha pili, akapiga magoti kuelekeza uso wake Yerusalemu, na yeye akaomba. Na kumbe hiyo watu walikuwa wakichungulia, hakujificha, aliomba hadharani, madirisha iko wazi, wakachungulia, wakaitana, kuje, kuje. Daniel anaomba, na wakaona kweli Daniel anaomba, wakaenda kumshtaki mfalme. Mfalme akasema, kweli mliona Danieli anaomba? Akasema ndio. Wakaita Danieli. Danieli akasema ninaomba.
Wakasema watamtupa kwa tundu la simba. Na mfalme hakupenda, lakini kwa sababu sheria alikuwa ameweka na haiwezi badilishwa, akashika Danieli ndio wakatupa yeye kwa tundu la simba. Je, mnajua nini ilitokea? Wacha niwaambie. Kitu cha kwanza, Danieli, kwa nini nataka kuwa kama Danieli? Danieli aliomba hata wakati ilikatazwa. Aliomba wakati wote. Hata mimi, kitu cha kwanza ambaye nimejifunza, sio tu Danieli hakukuwa na makosa. Ya pili, Danieli aliomba hata wakati ambapo imekatazwa. Kitu cha tatu, Danieli aliomba hata wakati ilikuwa hatari kuomba, kwa sababu alijua mtu mwenye anaomba Mungu anasikia. Wakatupa Danieli kwa tundu la simba. Mfalme hakulala usiku, akawaza sijui kama Danieli atapona ama atakufa. Danieli akipona itakuwa Mungu wake ni wa kweli. Danieli akiangamia inaonekana Mungu wake ni wa uongo. Danieli akakaa na tundu kwa tundu la simba usiku mzima. Mungu alituma malaika wakafunga mdomo wa simba, na yeye akakaa akishirikiana na simba. Asubuhi mfalme akaamka mapema, akasema, Danieli, Danieli, mtumishi wa Mungu aishie, je, uko hai ama umekufa? Akasema Mungu alituma malaika na malaika wakafunga midomo ya simba na mimi naishi. Wakasema toeni Danieli haraka. Na wale ambao walimstaki wakashikwa na wakatupwa, na hata hawakufika chini. Simba ilikuwa imerarua wao na hata mifupa yao haikupatikana. Kwa nini? Nataka kusema Danieli, mimi nataka niwe kama Danieli. Kitu cha kwanza, Danieli hakupatikana na makosa. Yeye hakuiba sukari, hakupigana, hakuiba pesa, hakusengenyana, hakuwa kwa vikundi ya watoto wabaya. Mwaka kesho nataka uwe kama Danieli, usipatikane na makosa. Kitu cha pili, Danieli alikuwa ni mtu wa kuomba na aliomba akijua ya kwamba Mungu atamlinda, Mungu atakutana na mahitaji yake, Mungu atamsaidia. Kitu cha tatu, nataka kuwa kama Danieli. Danieli alikuwa mwaminifu kwa Mungu wakati wowote, na mwishowe Danieli alikuwa mtu mwenye alifanikiwa. Aliishi mpaka miaka 90 na mwishowe akaenda kukaa pamoja na Mungu kwa sababu alikuwa mwaminifu. Nataka kusema ya kwamba kama kuna mtu unataka kuwa kama yeye, kuwa kama Danieli. Kuwa kama nani? Alisikiliza neno la Mungu, alienda Sunday school, na hata alipokuwa mkubwa, kama angekuwa wakati huu angeenda Sunday school. Kama angekuwa wakati huu angewekewa mkono. Kama angekuwa wakati huu angekosa rali ya Sunday school, na shuleni angefanya makosa, na mwishowe angefanikiwa. Mungu atusaidie tusitake kuwa kama wanamuziki wa dunia, tusitake kuwa kama wale ambao wanafanya vitu vibaya, tutake kuwa kama Danieli, lakini zaidi kama Yesu Kristo. Paulo akasema, nikimalizia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11 na mstari wa kwanza. Tuseme wote, kitabu cha Wakorintho wa kwanza, tuseme vizuri, Wakorintho wa kwanza mlango wa 11 na mstari wa kwanza inasema,
Inasema,
munifuate mimi ninapomfuata Kristo.
mnifuate mimi ninapomfuata Kristo.
Naomba kila siku mfuate mtu mzuri kama Danieli, lakini mnapomfuata Yesu Kristo. Mungu awabariki. Mkifika nyumbani, Mpeleke salamu zetu kwa wazazi, mwambie Merry Christmas and Happy Merry Christmas and Happy New Nikimalizia nauliza, wewe unataka kuwa kama nani?
New Year. Year.
Sasa hebu nione mtanijibu. Unataka kuwa kama nani? Unataka kuwa kama?
Danieli.
Unataka kuwa kama?
Danieli.
Kwa Kiingereza inasema dare be like Daniel. Mungu wa amani awabariki na asanteni sana, na tusimame tuombe kama tunataka kuwa kama Danieli. Na tuombe. Baba mwema, bariki wanafunzi wa Sunday School wa parokia la St. Barnabas Soimen, wasaidie watamani kuwa kama Danieli, lakini sana wamfuate Yesu Kristo. Wasaidie Baba Mwenyezi wasipatikane kwa makosa, wasaidie waombe wakati wote kwa unyenyekevu, wakikuangalia wewe, na wasaidie wawe waaminifu. Bariki walimu wao pia ambao wamekusanyika hapa pamoja na mchungaji. Baba mwema, tunapoachana na wao, baraka na amani yako iwe juu yao. Tunaombea baraka za Krismasi na mwaka mpya kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.